Walalamishi wawili wamewasilisha kesi katika mahakama kuu kupinga kuidhinishwa kwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa kuwania ugavana wa Kilifi. Walalamishi hao sasa wanaitaka mahakama ikague hati za kimasomo za Jumwa huku tume huru ya uchaguzi na mipaka ikikamilisha kusikiza malalamishi ya wawaniaji ambao hawakuidhinishwa ama hawakuridhishwa na uamuzi wake wa kuzuia kuwania nyadhifa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mbunge wa Malindi Aisha Jumwa hajapata afueni kamili katika azma yake ya kuwania ugavana wa Kilifi baada ya walalamishi wawili Rajab Menza Shikara na Daniel Chengo Kahindi kuwasilisha kesi katika mahakama kuu kuitaka ikague hati zake za kimasomo. Wawili hao wanasema kuwa kulingana na hati walizonazo, Jumwa aliacha shule akiwa kidato cha pili na hivyo kuibua masala kuhusu uhalali wa cheti chake cha digrii. Sasa wanataka mbunge huyo wa Malindi azuiwe kuwania ugavana kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti.
Nataka ukweli ubainike, kama kweli amesoma tujue, manake itakuwa ni aibu, hata itakuwa pia inatoa morali kwa watu kusoma, manake kama mtu anaweza kupata degree na hakusoma, hiyo ni mambo ya kuhuzunisha.
Wakati huo huo, kamati ya tume ya IEBC ya kusuluhisha mizozo imetupilia mbali malalamishi yaliyowasilishwa na msanii Reuben Kigame aliyezuiwa kuwania urais. Kigame hakuidhinishwa kwani alishindwa kupata sahihi 2000 zilizohitajika katika takriban kaunti 24. Kamati hii imesema sharti la kupata sahihi 2000 halitalegezwa kwa walemavu na hivyo Kigame alifaa kulitimiza, ikisema kuwa hakuna kigezo chochote cha kisheria kinachohitaji tume ya IEBC kulegeza masharti kwa walemavu.
The ruling of the PPDT having been stayed, the complainant cannot be deemed to be the duly nominated candidate. On account of the fact that the judgment of the PPDT barring the forwarding of the name of the respondent, first respondent to IEBC, remains in force, the decision of the third respondent to clear the first respondent to vie did not take into account the PPDT judgment and can only be revoked.
Haya yanajiri huku mwaniaji urais mwingine Mwangi wa Iria akiamua kuwasilisha kesi katika mahakama kuu kupinga uamuzi wa IEBC wa kutomuidhinisha kwa kuwasilisha sahihi kutoka kaunti 9 pekee badala ya zile 24 zinazohitajika. Na hatma ya mwaniaji wa gavana wa Mombasa Mike Sonko haijulikani, huku kamati hiyo ikitarajiwa kuwasilisha uamuzi wake kuhusu kuidhinishwa kwake.